Ningeomba tusimame wote tutoe heshima zetu kwa ajili ya janga lilopatikana Kariakoo. Amina, tukae. CCM oye! Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema, kazi yetu mkoa wa Dodoma ni kushinda. Dodoma hatujui kushindwa, na kuonyesha kwamba hatujui kushindwa, ndio maana kila wakati nasema Chama cha Mapinduzi kwao wapi? Hapa ukituuliza hapa, kuna mmoja anatoka Kagera, kuna mwingine anatoka Njombe, mkuu wa mkoa anatoka Njombe. Ukimuuliza kwenu wapi wewe UWT, atasema Zanzibar na kadhalika na kadhalika. Lakini hebu muulize Chama cha Mapinduzi kwao wapi? Mbona hamuitikii Chama cha Mapinduzi kwao wapi? Sasa kama Chama cha Mapinduzi kwao Dodoma, itawezekanaje tena ashindwe? Nilikuwa namtania mtu mmoja hapa, mimi namtania alafu naye anamtania. Tuna kale kamsemo ketu ka kusema shindi, baada tunaita shindi shindo, shindi shindi. Dr. Bashiru, shindi shindi ilitokana hivi. Kuna wakati alikuwa anagombea udiwani na umea pale Upanga, jiji la Dar es Salaam. Sasa pale tulikuwa na mtu mmoja naye alikuwa mwenzetu kiasia. Sasa tumefika pale, sisi tunaenda tunasema jamani, tunaomba kura lakini mtupe ushindi wa kishindo. Watu wanashangilia ushindi wa kishindo. Sasa kaona kumbe hili neno ushindi wa kishindo pengine ndio linaleta kura. Aliposimama akasema mtu wote mimi also taka shindi shindo. Kwa hiyo sasa tumelishika hapa sisi tunataka ushindi shindi shindi shindo. Sasa ushindi wa kishindo unapatikanaje? Shindi shindo inapatikana kwa utaratibu ufuatao. Moja, tulijiandikisha na mimi nimefurahi sana kwa mara ya kwanza kwenye kujiandikisha, jiji la Dodoma limeshika namba 1 kitaifa. Lakini kama vile haitoshi, 2015 Dodoma mjini, jimbo la Dodoma mjini ambalo lina kata 41, tuliongoza kwa kura za rais Tanzania nzima. Kumbe basi sisi ni watu wa kuongoza ongoza tu. Haiwezekani kama tukawa tuna ukawa mkoa wa 10 au 15, haiwezekani, sio Dodoma. Sisi wenyewe kwenye safari hii sasa tunataka tufanye vizuri zaidi, kwa sababu sisi tumezoea kushika namba 1, 2, 3 hapo. Hatuchezi huko sijui 27, 20 ngapi, huko sio kwetu. Tuachie pembeni pembeni kule. Mkoa mambo 20 na kitu tuachie Njombe na wengine. Sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kujiandikisha ni swala jingine, kwenda kupiga kura ni swala la pili, kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi ndio hasa mpango mzima. Kwa hiyo wewe umejiandikisha alafu uende kupiga kura, tunakuelewaje sasa? Maana yake hutufai. Ukiwa mwanachama wa CCM ukawa na kadi ya CCM ndio ni mtaji, lakini kama hukujiandikisha na kama huendi kupiga kura, basi wewe utaambaambaa na kura za maoni tu, kumchagua diwani, kumchagua mwenyekiti ndani ya chama chako, lakini bado hujachagua kiongozi ambaye atakuwakilisha kiserikali. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa, ndugu zangu, tupo wanachama wa CCM, tupo wapenzi wa CCM, tupo walaji wa CCM, na sisi wengi wetu kama si wote tumejiandikisha. Siku ya kwenda kupiga kura lazima tukapige kura.
Na tukienda kupiga kura tukipigie Chama cha Mapinduzi. Utashangaa kuna kata moja Kigwe nadhani kuna wanachama 7 wa chama cha upinzani, 7 tu, lakini diwani aliyepatikana pale wa chama cha upinzani. Inakuwaje? Nani ule mwenyekiti wa sisi nani? Masima. Masima, ni kweli sio kweli? Ulikuwa unaongea kwa kujisikiliza. Nasema Kigwe, kata Kigwe, diwani pale ni wa upinzani, wanachama wa upinzani walioko pale wako 7. Huyu kapataje kura? Kwa hiyo la kwanza, tatu, tukapiga kura, na kitu tukienda kupiga kura tumpigie mtu wa Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Cha pili, umoja. Umoja. Na Waswahili walisema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Haiwezekani leo ulikuwa CCM, ghafla mtu uliyomtaka hakupita, ghafla umenuna, ghafla unakipigia chama cha upinzani. Akili matope, akili matope. Umenuna, unaenda kumpigia mtu wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ni chama cha upinzani, hiyo ni haramu. Sisi wewe. Kwa hiyo hata kama mtu wako hakupita, tunakuomba sana ubaki kwenye mstari, na kwenye mstari ni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kuna watu kuna vitu unaweza kubadilisha. Unaweza ukabadilisha dini ukawa Mkristo au Muislamu au sio na dini, hiyo inawezekana. Unaweza ukabadilisha jina ukajiita lolote lile. Unaweza kubadilisha makazi ukatoka Dodoma ukaenda Rukwa, Njombe safari hapana. CCM wewe. Kwa hiyo hivi vitu unaweza kubadilisha, lakini na kuna watu humu kwenye vyama humu wanabadilisha badilisha, wanabadilika badilika. Mimi napenda watu wa mpira. Mtu kama ni Yanga kubadilika aende Simba, labda mkate kichwa. Mtu kama ni Simba kubadilika aende Yanga, labda mkate kichwa, labda Haji Manara peke yake. Na juzi kijana wangu zamani nilikuwa namtumia sana kwa hiyo kwenye siasa za Kondoa kukiwa na vurugu, Haji nilikuwa namtumia sana, alisaidia sana kupata umoja basi. Lakini nilikuwa namtania juzi, bwana, mbona sikia unataka kuhama tena? Unataka kurudi Simba tena? Swala linalotaka kuzungumza, usihamehame. Chama cha Mapinduzi ndio mpango mzima. Unahama unakwenda wapi? Chama gani kingine kikubwa kizuri? Na hakuna watu wote wenye akili huwa wanajidai kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, anajisikia raha. Ni kama klabu, ukiona klabu na ukiona jitu halina hata mahali, halina klabu, halina chama, lipo lipo tu, walakini upo. CCM wewe, hiki ndio chama chenye heshima na ndio maana kimedumu kuliko vyama vingi Afrika, kwa sababu ya sera nzuri. Niliulizwa swali siku moja, niliingia kwenye mkutano mmoja wa Mozambiki pale, watu wakaniuliza, kwa nini nyinyi mmekaa sana kwenye hiki chama? Msumbiji ambayo kuna matatizo kidogo, kwa nini nyinyi mmekaa sana? Nikamwambia ni kweli tumekaa sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatokana na watu na kinafanya kazi za watu, na Chama cha Mapinduzi kinatekeleza yale yaliyojipangia. Haiwezekani ukakuta vyama vingine, nitawaeleza habari ya chama kingine, Vyama vingine tangu wamechaguliwa wakiingia kwenye madaraka wanakuja kukutana na wananchi tena uchaguzi mwingine wa miaka 4 au 5. Chama cha Mapinduzi tuko na watu wakati wote. Tunakula na watu, tunalala na watu, tunaimba na watu, tunaishi na watu, tunafanya kazi na watu. Pili unacheka, nafikiri kuna kitu umeelewa sicho. Sisi wewe. Kwa hiyo nikamwambia kututoa si rahisi sana. Lakini kitu kingine, Chama cha Mapinduzi kina nidhamu. Katibu mkuu mstaafu, nilipata bahati kuhudhuria mkutano wa ANC. Sasa kilichonishangaza, ANC ndio chama kikongwe zaidi kwa maana ya kuanzishwa 1905 nadhani, 1905 ANC cha South Africa. Kilichelewa kupata uhuru, lakini ndio chama kikongwe. Sasa niko kwenye mkutano mkuu ule, ikawa inanishangaza. Mwenyekiti wa chama yupo, nadhani mwenyekiti sita ni Ramaphosa. Sasa wamekaa mstari hivi ambaye ni rais yuko madarakani, na watu wamejaa kama tunavyojaaga pale ukumbini kwetu. Nashangaa watu wanaotoka huku huku wanaimba na msifu kiongozi wao kwa chama, na kikundi kingine hapo hapo kinatoka huku kinaelekea huku kinamkashifu hapo hapo. Nilijisikia vibaya sana. Conclusion, majumuisho nilipotoka kwenye kikao kile kwamba hiki chama hakina nidhamu. Ndio kwa kifupi. Namuomba Mwenyezi Mungu sisi msifikie huko wanachama, wanazi, wapenzi wakakosa nidhamu, wakakosa nidhamu na chama chao. Kwa sababu haya nimeona na ndivyo ilivyokwenda, na kikayumba, nikakapata kura chache sana uchaguzi uliopita. Chama cha Mapinduzi tuna bahati, tuna bahati kwa sababu tuna sera zinazotekelezeka. Halafu kuna utaratibu mzuri sana wa kuingia kwenye madaraka na kuondoana kistaarabu. Leo unacho, kesho sina. Ni mimi na uzoefu huo. Nilikuwa meya, sikuwa. Nilikuwa kamati kuu, sikuwa tena. Lakini hutanikuta nimenuna hata siku moja kama baadhi yenu mmenuna baada ya kukosa. Tusinune, wengi tumekosa, nafasi huwa inakuwa ni moja tu. Ingekuwa kuna uwezekano nafasi 5 6, basi tungesema wote tuende. Nasema haya, nasisitiza tena ndugu zanguni, tunaenda kwenye uchaguzi. Wale ambao kwa bahati mbaya hatukupita kwa heri au kwa shari, na hakuna shari ndani ya Chama cha Mapinduzi, vyovyote ilivyokuwa kwamba hukupita, siku ya kupiga kura nenda kakipigia kura Chama cha Mapinduzi, hata kama humpendi yule aliyechaguliwa, kipende chama basi. Humpendi Membe, humpendi Mamba, penda Kenge basi. Kama humpendi Mamba, penda Kenge. Taombeni sana. Nimerudia, Dodoma tuna utaratibu wa kushinda kwa kishindo, shindi shindo. 2020, 2020. Dodoma hapa mjini watu waliojitokeza kwenda kupiga kura walikuwa chini ya asilimia 25. Haijawahi kutokea kwa Dodoma. Watu waliokuja kupiga kura 2020 ni chini ya asilimia 25. Wana kadi za CCM, wana ganda la kupigia kura, lakini siku ya kupiga kura hawakuonekana. Na nilipopata mwenyekiti mara ya pili hii, nitaka nijue sababu ni nini. Sababu ni sisi viongozi hatukufanya kazi yetu kuhamasisha. Sababu ni nini? Kwa nini tulikwenda kupiga kura chini ya asilimia 25? Na Rais Magufuli alipopata muda wa kuzungumza aliwaambia wabunge siku moja, jamani, uwanja wa ndege nimeleta, ring road inajenga, SGR inakuja, mnanipaje chini ya asilimia 25 kura imekuwaje?
Na mimi naogopa sana, naogopa sana. Kaombeni sana mkafanya kazi. Sasa ni kina nani utakiwa tufanyie kazi? Moja, nyumba kumi. Naombeni sana, nyumba kumi ndiyo kitovu cha kura chetu. Hakuna ujanja, hakuna cha kimbisa, hakuna cha mamba, hakuna cha kenge, hakuna cha fiti. Nyumba kumi ndio mpango mzima. Hawa wana uwezo kututafutia kura na tukazipata kura nyingi za kishindo. Pili, chama ndani ya kata na jumuiya zake. Chama ndani ya kata na jumuiya zake. Tusifanye mambo kama kawaida, tubadilike, tuchakarike. Chama ndani ya kata na jumuiya zake, na wapo jukumu, msilale. Sisi wewe. Tatu, madiwani. Madiwani wa jiji la Dodoma na kila unapozunguka tumezunguka. Kwanza na wapa hongera sana, baada ya kuvuta vutana vuta vutana, mkafanya kazi nzuri sana, Dodoma jiji ikaongoza. Hongereni sana. Lakini baada ya hongera hiyo, na wapiga fix nyingine, hakikisheni sasa kujiandikisha ni kitu kingine, sifa ni kushinda. Imeisha eh? Nasema alhamdulillah. Imeisha eh? Madiwani kila kata, na niliwaambia diwani atakayepoteza mitaa 25 siwezi kuchukua fomu, labda sijui weje tu. Usichukue fomu ukiangusha mtaa. Sisi wewe. Wabunge wa viti maalum, naanza na hawa kabla ya majibu. Wabunge wa viti maalum, bahati mbaya sana, katibu mkuu sikia haya, bahati mbaya sana huwa wanashughulika na wapiga kura wao tu, wale wajumbe wao wale ambao kawaida kwa katika mkoa walikuwa labda 500 600, anaweka burungutu, anawinda tu wale wajumbe wake. Wabunge viti maalumu, nendeni katusaidieni kwenye kata, vijiji, vitongoji, kila mahali mwende. Sisi wewe kwa sababu nyinyi mnatamba kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kama huna Chama cha Mapinduzi utakuwa mbunge, utausikia tu kwenye bomba. Hebu nenda kajiunga sijui chama ya sijui tatu sijui chama gani, kama utapata ubunge. Ubunge huko Chama cha Mapinduzi ndio inapatikana huko. Wa majimbo, wabunge wa majimbo msio bahili, wezesheni, kwa sababu kadri utakavyotengeneza serikali hii tunayotengeneza ndio salama yako inakuja. Kama ni kupanga safu, utakiwa upange kipindi kile cha chama kile. Saa hizi tena huna muda wa kupanga safu. Saa hizi ni kusaidia tu, adui yako rafiki yako saidia. Amerekebishe? Naambiwa hapa, sio mimi, naambiwa Mavunde hapa mjini karekebisha sana. Sisi wewe. Tumpigie makofi mbunge Mavunde. Taarifa ninazopata zingine hapa kwa katibu mkoa Madee Ndejembi ameshamaliza meneja, hujapata taarifa. Kwa nini hamjatoa taarifa? Kilalo sisi wewe, hii ni kazi ya wabunge, saidieni. Sisi wewe. Kundi la mwisho ambalo tunalipa kazi, pili subiri, pili subiri huku. Sisi wewe. Kundi la mwisho ambalo tunalipa kazi ni wagombea wenyewe, nyinyi mliokaa hapo. Sisi wewe. Sio fika mahali ulale usingizi na korona tu sema chama kitakuja. Hapana, wewe mwenyewe kwanza. Kwani ulipochukua fomu ulilazimishwa? Sio ulipenda wenyewe? Kwani mlikuwa wengi ukawaangusha wenzako? Dangamala.
Na hili ndio kundi la mwisho gumu muhimu. Sisi wengine tunaweza tukapiga porojo kwenye majukwaa, lakini mwisho wa siku mwenyekiti wa mtaa wako ikifika mahali pa kuuza viwanja, ndio unauza kiwanja wewe, hata simu hugawi kwa mamba. CCM kundi muhimu ni nyinyi wagombea, tunaomba sana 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 mkafanya kazi ya bidii. Nyinyi ndio ile aliyosema mama, muende nyumba kwa nyumba, muende chumba kwa chumba, muende kitanda kwa kitanda, muende shuka kwa shuka. Nimebakisha nini? CCM. Katibu mkuu wa UWT anasema mpaka uvunguni ikiwezekana. CCM. Niombe sana ndugu zangu, naweka utani mwingi ili tuweze kuelewana. CCM. Naweka utani ili tuelewane. Narudia, kundi la kwanza mabalozi, kundi la pili chama ndani ya kata, kundi la tatu madiwani, marafiki zangu, maana mimi niliwahi kuwa diwani na matawi. Kundi jingine wabunge viti maalumu, waambieni pili na katibu mkuu, waambieni wabunge viti maalumu watoke, wasisubiri kura. Ditopile anasema yeye kesha fanya. Ditopile mwenyewe hana habari ninachosema. Ehe. Ditopile anasema, yeye msema neno moja hapo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wabunge wa viti maalum tumepewa halmashauri za kuzilea. Kwa hiyo ile halmashauri ninayoilea mimi nimeenda kutoa motisha kwa mabalozi ili waende wakakitafutie kura Chama cha Mapinduzi, ikiwemo mpaka bima za afya ili wawe na afya kamili kutafuta ushindi wa chama. Lakini ngazi ya tawi na kata nimewezesha vifaa na fedha ili wasikwame kwenye kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Nashukuru Mheshimiwa.
Na Mavunde amerekebisha akatoa baskeli. Tumeona baskeli, tumeona maspika na ghasia nyingi. Kwa hiyo bado nasikiza maoni ulikuwa umetoka, nasema watu watakaotusaidia sana pale ni madiwani, wabunge wa majimbo na wabunge viti maalum. Uchaguzi huu utakuwa rahisi sana nyinyi mkishiriki kikamilifu, na ndio wakati wa kutoboka na jumuiya za chama ndio wakati wa kutoboka. Uzuri wenzetu hao kidogo, alhamdulillah. Sisi kwenye chama ndio kama unavyotuona, kila tukijitahidi kupata vitambi haviji. CCM. Na ya mwisho nikasema wagombea wenyewe ni muhimu sana ndugu zangu. Hivi Charity begins at home Kiswahili chake nini? Kwa vyovyote vile, kama unahusika na uchaguzi huu, lazima ujitahidi wewe mgombea ushinde. Fanya kila utakaloweza ushinde, na sisi hapa tunakutegemea sana wewe, sana tena. Lakini bahati mbaya nilikuja kugundua hawa ndugu zetu wakishapata, wakiwa na mashati ya kijani hivi, wakati wanaombaomba, watu wazuri sana. Wakishapata wenyekiti, amesha kisahau chama, ama bega yuko juu, mimi ni serikali, anatamba na mihuri. Safari hii nikiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, tukimwona mwenyekiti wa serikali ya mtaa kijiji anavimba kama harage limepikwa, huyo hata katikati ya mihula tumemwondoa. Kusema uzoefu mgumu sana hapa Dodoma, tuna uzoefu mgumu sana ndugu zangu hapa. Kuna wenye vita hawashikiki, wanatengeneza himaya zao. Sasa sisi tunaenda kwenye uchaguzi mwakani, wewe umechaguliwa mwaka huu, tutakutegemea sana mwenyekiti uliochaguliwa, wewe ndio uwe mshika bendera ya Chama cha Mapinduzi ili ukisaidia kivuke mwakani. Sijui nimejieleza vizuri.
Lazima wabadilike. Utakuta mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji anaanza kupambana na diwani. Inahusu nini? Diwani ni wa Chama cha Mapinduzi. Una mghasi wa nini? Sisi ni madam tuko pamoja hapa, na hii ndio mara yangu ya kwanza mimi kuhusika kuchaguliwa nyinyi, tutabanana mpaka kieleweke. Diwani wa Chama cha Mapinduzi msapoti mpaka ashinde. Mbunge wa Chama cha Mapinduzi msapoti mpaka ashinde. Rais wa Chama cha Mapinduzi msapoti mpaka ashinde. Kwa sababu ndio kazi yako. Kazi yako sio kwenda kuuza viwanja, kazi yako ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kwenye mtaa wako, kijiji chako kinanenepa, kinajivuna na mwenyekiti wetu hapa. Lakini wengine baada ya mashati ya kijani sasa wakishapata tu shati la kijani anaona kama jela. Sisi ni lazima niwasimange kidogo, sababu nimeshashuhudia, nimepata tabu sana hapa katikati na nyinyi. Niseme, niseme, nisiseme? Niseme, nisiseme? Mbona wenyewe hawasemi sema, wamekuwa wenyewe. Wamekuwa wadogo kama Pluton. Nasema haya kukilinda cha. Ni wajibu wangu, si mimi niliomba kura mwenyewe, sikulazimishwa. Lakini hapa katikati tumeshuhudia hapa Dodoma mjini hasa mambo ya ajabu kabisa. Wenye viti wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa wagumu kuelewa. Uchaguzi huu ukiisha, katibu mkuu huwaoni haya, ana muhuri wa kugonga viwanja, kazi ni kugonga viwanja tu. Safari hii tutabanana sisi wenyewe. Kwa nini tutabanana? Kwa sababu tunawategemea sana. Mkipita nyinyi ndiyo mtakuwa viongozi wakubwa kukitafutia Chama cha Mapinduzi kura mwakani. Nyinyi mtakuwa hamna hofu tena. Wengi wetu humu mwakani hapa sasa hivi wengine wanapumulia wanapumulia mashine, madiwani wanapumulia mashine, bunge wanapumulia mashine. Wenye afadhali ni nyinyi hapa na sisi watu wa chama. Watu wa chama inawezekana tunapumulia ovyo ovyo kwa sababu hatutaki aibu. Sisi tunachotaka tu ni heshima. Chama kishinde vizuri, mkoa wa Dodoma, kila mtu afurahi, tuwe na heshima. Sisi wenyewe. Baada ya kusema hayo, maana nimesema mpaka jasho limetoka. Sisi wenyewe, ni matumaini yangu kwa haya tuliyoelezana tutakwenda kutekeleza. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma hakinaga utani, hakijui kushindwa, hatujawahi kupata hasa hata mjini, hatujawahi kupata diwani, si mara nyingi sana kupata diwani upande mwingine, lakini safari hii tunataka tukombe kila mtaa, kila kijiji, kila nyumba, kila chumba tutakomba, hakuna upinzani kuingia ingia humo, lakini tufanye kwa haki, tufanye kwa haki, kwa kura fulani, mtaa fulani kashinda mchana kweupe na kila mmoja anaona. CCM hiyo ndio CCM ninayojua mimi. Usipoteze muda mwingine, wewe nenda kapambane, sitakusaidia kama chama, ili tufanye vizuri kesho na kesho kutwa tupate wenye viti thabiti. CCM. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.